Umemleta huyu hapa nini?
Kaa chini kwanza.
Wewe umemleta huyu hapa kwa sababu gani?
Kumbuka kwamba huyu ni binti yako.
Huyu sio binti yangu. Kama angekuwa binti yangu angenisikiliza.
Baba, naomba unisamehe mwanangu. Samehe babangu. Naomba unisamehe.
Mtoto anakuomba msamaha, mtoto wako anakuomba msamaha.
Mimi sio mwanangu, nishakwambia Bwana Bakuli. Umenielewa? Mimi sio babake, huyu anajua babake, mimi sio mwanangu huyo.
Msikilize bwana. Hauwezi kuikana damu yako. Hii ni damu yako. Na tumekuja hapa kwa ajili ya matatizo yako. Sasa ukianza kuleta matatizo juu ya matatizo, sidhani kama tunaweza tukapata mwafaka. Ndio maana sisi tumekuja hapa.
Mimi napata lawama kwa sababu ya kumtetea yeye. Mimi mpaka niko hapa kwa sababu yake yeye. Alafu yeye hajui kama mimi nateseka hapa. Umenielewa?
Kuna kitu kibaya nimefanya, Rebecca?
Unamjua? Don't touch my phone. Nimeuliza swali. Unamjua huyu?
Hapana, simfahamu.
Oh, yeah. Linda. Huyu ni yule jamaa ambaye yuko katika hadithi ya maisha yangu. Yaani katika watu ambao wako katika hadithi ya maisha yangu ni huyu. Huyu ni yule ex wa bi harusi wangu yule.
Ah, that's Albert.
Albert.
Sorry guys. Naomba future kidogo. Ex wa bi harusi wako?
Hayo ya kuhusu mwenzangu. Una kesi na mimi nzito sana.
Nilikuwa naomba siende kutoa ushahidi kwenye kesi inayomkabili baba yangu. Nakuomba Daniel.
Lakini Sakina, wewe si ndio ulisema kwamba utatufungulia mashtaka sisi kwa ajili ya kudai mtoto wako, si wewe au?
Najua.
So,
lakini naomba yote tuyaache nyuma Daniel. Siwezi kufanya hivyo tena, nahitaji msaada wako. Wewe ndio msaada wangu wa mwisho Daniel. Tafadhali sana, naomba unisaidie.
Oh my God.
Linda, will you please be my wife? I love you. Please.
I love you.